Hayupo ambaye wa kushindana na mimi ndani ya mkoa wa Njombe. Yes. Mimi ni star.
Ai.
Yeah, mimi ni star.
In the building niko na Sharobaro wa Njombe. Mambo vipi?
Mzuka.
Tuko fresh?
Niko fresh.
Kizazi?
Kizazi sana.
Umekuja na gang sana. Hii ni timu au wana tutuma kuta njiani tukisema tuondoke.
Yeah,
Sunday special kwetu ile.
hii ni familia.
Okay?
Familia.
Sura ngeni zote. Labda moja tu.
Nafikiri kila siku familia inazidi kuongezeka.
Okay.
Yeah.
Siku ile kaka unahangaika kupata watu wa kuigiza na nini na nini. Hii familia ina mchango gani? Maana mimi nategemea kwamba ukiwa na familia, familia inakusaidia baadhi ya majukumu.
Nikisema familia namaanisha ni gang mojawapo. Yaani mchango upo. Ina maana kuna kazi ambayo itakuja.
Oh yeah.
Ndio maana nipo nao pamoja.
Nakuelewa.
Yeah.
Siku ya mama leo, wewe umeadhimisha vipi? Sijasema ni mama, ila kuna connection kati yako na mama.
Yes. Ndio, connection ipo. Hakuna mtu ambaye hana mama. Yeah. Kiukweli mimi hilo sijalifuatilia sana kusema niadhimishe hii siku. Ndio.
Hujampigia simu hata Mama Sharo? Kwamba mama vipi, fresh, umeamkaje?
Unajua nini? Kwanza mimi nilikuwa sijui.
Leo siku yenu mama, hili siku ya siku yenu nini?
Mimi nisiwe mwongo, mimi nilikuwa sijui.
Hujafanya chochote kweli?
Nilipoanza kusikiza radio Uplands ndo kumbe leo ni siku ya kina mama. Kwa hiyo nimeshindwa cha kufanya.
Oh yeah.
Yes.
Haina noma mizuka.
Yeah.
Tumepita mjengoni.
Yeah man.
Sisi hapa tuna tabia moja mshikaji wangu.
Ndio.
Kabla tujapiga story zako inabidi na wewe upige story zetu. Story zetu sisi ni muziki.
Yeah man.
Playlist, yani sisi muziki. 100% ya maisha yetu hapa Sunday Special. Tunataka tuambie pia na wewe ukiachana mambo ya uchekeshaji, uigizaji, kucheza sana na kamera na vitu vingine kama hivyo. Sometimes unakaa unatulia, kuna ngoma fulani unazisikilizaga, unazidownload kabisa.
Yes.
Unaziweka kwenye playlist ya favorite. Ngoma gani tatu unapenda kuzisikiliza? Tuanze na ngoma ya kwanza.
Ngoma ya kwanza Founder ni Niepushie.
Kwa nini huyu dogo namsikiliza afu dogo mpya kabisa?
Yaani huwezi amini, yani mimi pale kazini napenda sana kusikiliza. Yaani hii ngoma hainichoshi kuisikiliza.
Oh yeah.
Yes, naipenda sana, nampenda sana.
Fresh. Leo tuko na mwanetu Sharobaro wa Njombe, mwigizaji, mchekeshaji, script writer, director. Niko sawa?
Yeah. Kila kitu.
Tuko naye leo hapa tunapiga piga naye story kidogo. Nakumbuka kama ni wiki mbili tatu hivi alipita Kidoti hapa tukapiga naye story. So leo ni zamu ya Sharobaro wa Njombe, yeye ana deal na mambo ya movie na nini nini huko.
Yes.
Tumekuja hapa tumemconnect na story zetu za kimusic.
Sure.
Okay, kipaji kimeondoka.
Kipaji kimeondoka na kinazidi kuondoka na ndio maana tunaondoka nacho.
Oh yeah.
Yeah man.
Nilikuwa nazungumza na Kidoti kama wiki tatu hivi, kama sio mbili, tatu, ni tatu. Nilikuwa nazungumza naye Kidoti akaniambia kwamba Njombe haoni mtu wa kushindana naye. Yaani anaona kabisa madogo bana anafanya nini, sio level zangu kabisa. Wewe pia unafanya sanaa moja ambayo anaifanya pia.
Oh, ndo alisema hivyo.
Yuko sahihi?
Mimi nafikiri yupo sahihi. Yaani kiupande wake yupo sahihi. Inategemeana kwenye kipi. Hayupo wa kushindana naye kwenye kipi.
Kwenye tasnia nzima ya kuigiza.
Kwenye tasnia ya kuigiza ina maana ufanyaji wa kazi, si ndio maana yake? Of course Kidoti anafanya sana kazi kuliko mimi, lakini na mimi pia hayupo ambaye wa kushindana na mimi ndani ya mkoa wa Njombe. Yes. Mimi ni star.
Ai.
Yeah, mimi ni star.
Okay.
Kidoti kweli ana kazi nyingi, ana movie nyingi, na mheshimu kama dada yangu, lakini mimi ni star. Yeah, kila mtu ame
Hivi hadi wewe star unabidi wewe umefanya nini? Uwaje?
numbers.
Namba za social networks, YouTube uko wapi?
Yeah, sure. Yes.
Nakuelewa. Vita ni nzito.
Hapana, vita sio nzito, yupo sahihi, yupo sahihi. Kiukweli Kidoti ana kazi nyingi kuliko mimi, ila mimi ni star.
Okay.
Yes.
Nakuelewa. Fine. Kinjombe Njombe sasa nakumbuka tulikuwa tunapiga story kaniambia inabidi sasa upate gang fulani hivi ya kuondoka nayo ambao mtakuwa mnasapotiana kwa namna moja ama nyingine, mna push, mnafanya kazi kwa nguvu. Tulipata ile gang au ndo baadhi ya washikaji ndo hao?
Yeah, sasa huku ndo ulikonileta na ndo maana nimekuja hapa ili nitangaze fursa kama hiyo. Kwa hiyo lengo langu kubwa ni kwamba ili nataka niandae hiyo gang. Yaani kama team, not kundi, team moja. Kwanza na project ya kushuti mwendelezo wa kipaji mwezi wa 6. Hapa katikati nimekuja hapa ili nitangaze fursa kwa wasanii wanaohitaji kuwa waigizaji.
Mimi naamini siku zote huwa nasema kwamba naamini huko mitaani kuna vipaji vingi sana. Kuna watu wengi sana wana vipaji, lakini wanashindwa waanzie wapi. Sasa mimi leo nawatangazia kwamba wamtafute Sharobaro wa Njombe ili tufanye kazi wote kwa pamoja. Tushikane mikono. Vipaji vipo, sio kwamba mimi tu ndo nina kipaji, hapana. Vipaji vipo, wanitafute ili mwezi wa 6 tuanze, ndo mwanzo sasa. Japo kipaji sio mwanzo, ni mwendelezo. Ni mwanzo wa kutengeneza crew, yani crew yangu ambayo ndo tutakuwa tunafanya kazi. Hiyo hiyo crew tutakuwa tunafanya kazi wote kwa pamoja, tunashikana mikono. Yeah.
Mtu saizi anaweza kana jiuliza, so nikiungana na gang ya Sharobaro out of kufanya kazi mimi nitakuwa nafaidika nini?
Faida zipo baadaye. Faida zipo baadaye. Unajua hii changamoto ni kweli ipo, hii changamoto kwamba unakuta mtu anataka kujiunga na sanaa, anaanza kuuliza kuhusu mapato. Wewe unaanza sanaa, unataka ulipwe na nani? Na umefanya kazi gani ili ulipwe? Inabidi hicho kipaji ukionyeshe kwanza kwa watu wakijue, alafu baadaye ndo uje utengeneze biashara. Huwezi kumake money wakati watu hawajakiona kipaji chako. Sisi hapa wote tunawekeza, hatujaanza kuvuna hela bado. Sio umenisoma? Tunawekeza pesa zetu ili tuje tuonekane, waje wavione hivi vipaji ili tuje kuvuna hela hapo baadaye. Yes.
Let us talk kuhusiana na kuunda hiyo gang, kwa sababu ndio topic kubwa ambayo umesema yes, hapo umenileta. Hiyo gang kwanza, unataka mtu ambaye anaungana na gang yako awe ni mtu aina gani? Kwa maana sifa zake, unataka watu wangapi pia? Kwa sababu unaweza ukaja hapa radio inasikika na watu more than 500,000, alafu unakuja unataka watu watatu,
Kwanza nahitaji watu waliokuwa serious, kwa sababu nimepokea watu wengi lakini mwisho wa siku wanatawanyika, wanapoteana.
kwa sababu huwalipi.
Nimeshaeleza hapo mwanzo kwamba sisi wote inabidi tufanyaje?
Tushikamane.
Tuwekeze.
Yeah.
Unajua ipo hivi, yani mtu kutawanyika hayuko serious, hapendi kuwa msanii au hana nia ya kuwa muigizaji. Au wenzetu waigizaji wakubwa walianzia wapi? Walianza huku chini. Umenisoma? Kwa hiyo inabidi sisi wote tuwekeze kama tuna malengo. Kwa hiyo mtu aliyekuwa serious, mimi nipo hapa, nitatoa namba anitafute, halafu tutengeneze timu ya kwa pamoja tufanye kazi. Sasa hivi hapa nimejipanga kwa mazoezi kabisa. Kipaji ninayo kwenda kushuti mwezi wa 6, watu nitakao wapata ndo nitaanza kufanya nao mazoezi. Mwalimu wa mazoezi nimekuja naye yupo hapa. Nafikiri tutaacha namba za simu hapa. Kwa hiyo anaye mwenye uhitaji wa kuwa msanii muigizaji atatutafuta, tutaanza wote mazoezi mwezi wa 6 na kufanya kazi. Yes.
Changamoto yako kubwa ambayo umezungumza ni pesa, kwamba sometimes mnashindwa kufanya vitu vikubwa, kufanya mambo mengi na nini, watu wengine wanazingua kwa sababu pesa hamna. Energy kiasi gani imewekezwa kuhakikisha kwamba sasa hapa inabidi tufanye hizi kazi sio kienyeji kienyeji tu, pia tupate vijipesa fulani hivi ambavyo hata mtu anatoka kambini ameshikishwa 10,000 kadhaa.
Kwanza nirudi nyuma kidogo ya swali lako. Mimi sitaki kuamini kwamba hawa wanaokimbia ni kwa sababu ya pesa. Hawako serious. Narudi pale pale kwamba hawako serious, kwamba wanahitaji kuwa wasanii.
Sio pesa hata mmoja.
Sio pesa. Kwa sababu pesa atakupa nani?
Kwa hiyo Sharo, nataka kuniambia sasa upitie changamoto ya pesa.
Changamoto ya pesa, yani kufanyaje?
Yaani kazi zako sometimes zinafeli kwenda eti kwa sababu kuna kiasi fulani cha pesa huna.
Mimi nafikiri changamoto iliyopo, mimi nashindwa kufanya kazi kubwa kwa sababu kwanza sina kundi, ndo nilikuwa mwenyewe, ndo nataka nianze sasa angalau niwe na timu. Hiyo timu tukishikana mkono tunaweza tukafanya kitu kikubwa wote kwa pamoja, yani ushirikiano ndo pesa yenyewe. Wote tunafanyaje? Tunawekeza. Kwa hiyo kwa peke yangu sijawahi kufanya kitu kikubwa, aidha nikatoa movie kwa sababu niko peke yangu. Kwa hiyo sasa hivi hapa nipo hapa kutangaza fursa kwa anayehitaji kuwa msanii anitafute ili tuanze wote kwa pamoja. Tukiwa wote tunaweza.
Yeah.
Yes.
Fresh, tunakupataje?
Namba yangu ya simu. Nitataja namba yangu hapo, atakuja kutaja namba yake mwalimu wa mazoezi. Nitaanza mimi, namba yangu ni 0767 08 00 24. 0767 08 00 24. Yes. Nafikiri kwa anayehitaji kuwa msanii mwigizaji, anayehitaji kujiunga na timu yetu, atachukua hiyo namba, atawasiliana na sisi. Lakini pia mwalimu wa mazoezi yuko hapa, naye atataja namba yake pia.
Okay.
Yes.
Fine. Mwalimu wa mazoezi, Pita pale kwa Sharo.
Yes.
Ah, ndo. Basi sio huyu. Ni huyu.
Huyu.
Huyu yale mazoezi yake.
Eh?
Hey, ha.
Ah, huyu naye ana team, ana nani? Hii nini ile? Production, ana production yake.
Ah.
Ana production yake.
Basi mimi niuliza tu mazoezi nikajua kwa sababu nilikuwa nakuta 77 mnafanya nini?
Hamna huyo. Ah, no, huyu ile ni timu yake yeye sasa. Kwa hiyo tunashirikiana timu yake yeye, tunashirikiana na timu yangu mimi, tunashirikiana kama yes.
Okay, ni aje kaka?
Fresh, ni aje bata?
Sawa.
Shwari.
Kabisa.
Fresh.
Okay. Unaigiza?
Yes, naigiza pia nawafundisha wanafunzi.
Unajua unachokifanya?
Yes.
Nikisema ulia hapa sekunde 3 umeshamwaga michozi.
Kama yote.
Aina na matache namba kama tumepewa maelekezo.
Yes, mimi naitwa H Rapper. Ni msanii wa hip hop, pia ni msanii wa kuigiza, pia ni mwalimu wa kufundisha sanaa. Namba yangu ya simu kwa yoyote ambaye anahitaji kujiunga na kundi la Sharobaro wa Njombe kama alivyosema hapo, mimi nikiwa kama mwalimu, basi namba yangu ya simu ni 06 95 63 05 27. 06 95 63 05 27.
Okay. Fine. I don't know, simu zimeanza kuita. Simu ni nyingi. So Sharo, kuna kile kitu ambacho natamani wana Njombe, wadau wa sanaa, washikaji ambao tunatamani kuigiza na nini, tukifahamu kutoka kwako. Talk to us.
Mimi nataka tu kutilia mkazo hapo kwamba sasa hivi sitaki tena utani. Atakaye nitafuta kwamba anahitaji kuwa msanii atapewa utaratibu. Sio kama mara ya kwanza, atapewa utaratibu. Huo utaratibu kama yuko serious, najua sio utaratibu mkubwa, ni mdogo tu ataufanya.
Oh, yeah.
Yeah, ili tuwe serious. Tusilete utani kwenye kazi.
Nakuelewa.
Yes.
Nakuelewa.
Unaniita?